Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambaye pia ni mgombea katika nafasi ya mwenyekiti Chadema katika uchaguzi ujao. Tumeona mambo mengi sana yakiendelea, lakini pia mwaka jana mwezi wa 11 kupitia akaunti yake ya X aliweza kuandika Tundu Lissu kuhusu watu ambao wana nia mbaya juu yake, watu ambao wanataka kumzuru na kisha kesi abambikiziwe mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Akaongea Tundu Lissu na kutoa onyo kali kwa watu hao ambao wanaratibu mipango mibaya juu yake na kesi wambambikizie Freeman Mbowe. Baada ya hapo tukaona Tundu Lissu akivaa bulletproof wakati akizunguka sehemu mbalimbali, na hii ni baada ya kuomba ulinzi kwa jeshi la polisi, lakini jeshi la polisi wakakataa kutoa ulinzi na kumjibu kwamba jeshi la polisi lina jukumu la kutoa ulinzi kwa Watanzania wote na sio kwa mtu binafsi. Na Tundu Lissu aliomba ulinzi kutokana na taarifa ambazo alipatiwa kwamba kuna watu ambao wanaratibu kumfanyia kitu kibaya, kumshambulia, lakini kesi wampatie mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe. Wakati mwanaharakati Maria Sarungi ametekwa siku ya jana, wanaharakati mbalimbali wamepaza sauti zao, lakini pia Mange Kimambi ni mojawapo ya wanaharakati ambao walipaza sauti zao, lakini baadaye baada ya kupatikana kwa Maria Sarungi amemgeukia Tundu Lissu na kumpa onyo kali Tundu Lissu. Mange ameandika, Tundu Lissu, kama kuna muda maisha yako hatarini tangu Magufuli afariki, basi ni sasa hivi. Tafadhali tafadhali kuwa makini sana na upate ulinzi. Mange ameanza kuandika hivyo kwamba Tundu Lissu, kama kuna muda maisha yako hatarini tangu afariki Magufuli, basi ni kipindi hiki. Please, please be careful, get security, akimaanisha awe makini sana na aweze kujipatia ulinzi. Mange ameandika huu ndio muda muafaka wa watu ambao wanakutafuta kukutoa uhai, alafu watamsingizia Mbowe. Hakuna muda ambao wanaweza kukupoteza na wakaaminisha Watanzania kuwa ni Chadema wamekutoa roho kama sasa hivi. Kwa hiyo kuwa makini sana, jitafutie ulinzi wa kutosha. Hiki ndicho alichokiandika Mange baada ya kuposti picha ya Tundu Lissu, lakini pia Watanzania mbalimbali wametoa maoni yao hapa, lakini pia ningependa zaidi wewe utuachie maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Mange kuhusu Tundu Lissu. Comment ni nyingi sana, nisingependa kusoma, lakini ningependa pia tupate maoni kutoka kwako wewe. Una maoni gani kama mwanaharakati Mange anampa onyo Tundu Lissu la kuwa makini zaidi kipindi hiki?